Mpaka imeshikiwa shikiwa vitu zao, alafu akaenda badala wajenge daraja kwa wakati ambao ilikuwa ni mkoa alikuwa ni nani, ni Makon, ni nani huyu wa mjini ambao ni mbunge sasa hivi, Gambo Mrisho Gambo ndiye alikuwa mkoa wakati hiyo. Kuja kuangalia hiyo daraja na imechangishwa na yeye, ametoa kama tani 5 ya nondo, na mzee mwingine akatoa tani 1 ya sementi ambaye anaitwa Mzee Makini. Sasa hiyo daraja badala ijengwe daraja ikawa imejengwa kifuko, na korongo ni kubwa, gari haipiti hapa, lakini mguu unaweza unapita, lakini natetemeka kwamba naweza nikaangukia. Kwa hiyo mkoa kwa kweli tuna changamoto hiyo ambayo hela zetu zimeenda, na tumejaribu kuangalia atupigia mahesabu ambayo hela ambayo tumechanga yote, akashindwa kutupigia na tukafuruga hiyo kikao.
Alikuwa nani huyo?
Kuna mwenyekiti wa kijiji ambaye anaitwa Arsenal, kuna mtendaji ambao ndio mmemtimbua sasa hivi, alafu mtendaji wa kijiji naye amekimbia hivyo hivyo, ndio akaletwa mdada mmoja, maana hatujajua. Diwani akati hiyo ilikuwa sio diwani huyu, ilikuwa ni diwani ambaye amemaliza muda wake na akaondoka.
Haya bana, mmetujengea daraja kivuko.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni tulikuja hapa tukapata kero hiyo, lakini
Matebesi oye! Aha. Mimi ndo naulizaga wenzangu, hivi hizi kazi hizi ndio za kulogana ili upate kazi kama hii? Yaani unampiga mwenzako majungu ili ufanye kazi kama hii? Au wenzetu tunatofautiana kuelewa? Bwana, unalijua hilo daraja?
Mheshimiwa, ile daraja TARURA alijasimamia, limesimamiwa na kijiji lakini pamoja na halmashauri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli tumepata taarifa hizo kwamba wanakijiji walichanga fedha hizo kwa sababu limefanyika 2017 na lilisimamiwa na mainjinia wa halmashauri kwa kipindi hicho.
Kwa hiyo wako wapi hao wa kipindi hicho?
Wako hapa.
Hebu waite.
Injinia Nuru. Injinia Nuru.
Waite basi mzee, mbona kama vile uiti?
Injinia Nuru na Injinia Kiba. Injinia Kiba. Injinia Kiba ndio.
Ndio. Sasa mimi sifahamu, wanajua wenyewe waliosimamia ni nani. Sababu sikuwepo. Kiba. Ndio wanasema. Okay.
Ba tunakusikiza wewe.
Ndio, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sikusimamia hicho kivuko. Aliyesimamia napata taarifa.
Hawakusikii.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sikusimamia hicho kivuko. Napata taarifa aliyesimamia anaitwa Engineer Kiba.
Ambaye kwa hapa hayupo.
Yuko wapi?
Yeye alitoka halmashauri, amehamia Kamatech.
Amehamia?
Amehamia Kamatech, alihama. Alipata uhamisho.
Kamatech ndio wapi?
Kamatech wanatengeneza vifaa vya kilimo, mashine.
Ni shirika la serikali.
Shirika la serikali mkuu. Lakini wakati huo mimi sikuwepo halmashauri hapa.
Kwa hiyo nyinyi mlivyokuja mkaona kilichofanyika ni sawa?
Hapana mkuu, hatukuona kwamba kilichofanyika ni sawa.
Eh?
Hatukuona kwamba kilichofanyika ni sawa mkuu. Kwa sababu kwa taarifa ambazo nimezipata mimi, kwa sababu kivuko hicho nimejisikia leo hapa kwanza mkuu.
Mlichukua hatua gani?
Yaani kwa taarifa mimi nimepata taarifa hapa leo mkuu. Naomba nikiri tu kwa sababu mkuu, mimi nimekuja 22 mkuu hapa.
Wewe umekuja lini huku?
Nimehamia mwaka 2022.
Kwa hiyo ramani ya Arusha DC unaijua?
Naifahamu kwa kiasi mkuu.
Hiyo barabara iko chini ya nani?
Hiyo barabara inakuwa iko chini ya TARURA mkuu.
Na wewe uko wapi?
Na mimi niko Arusha DC.
Wewe uko chini ya TARURA, uko wapi?
Hapana, mimi niko Arusha DC. TARURA ni taasisi inayojitegemea mkuu.
Kwa hiyo wewe uko halmashauri.
Ndio mkuu.
TARURA yuko wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimejaribu kuangalia hii barabara kwenye mfumo wa Dromas ambao ni mfumo wa TARURA, haipo hiyo barabara. Bado
Haipo wapi sasa? Kwa hiyo sio TARURA.
haipo TARURA.
Sasa tumwamini nani sasa? Wewe wa TARURA unasema haiko kwako. Huyo wa Arusha DC anasema iko. Iko kwa nani?
Bado hizi barabara ambazo bado hazijasajiliwa ziko katika
Haya. Mkuu wa wilaya anasema hiyo ni barabara ya halmashauri. Kati yenu nyinyi wawili nani wa halmashauri?
Mimi mkuu.
Ni ya kwenu.
Itakuwa ni ya kwetu kama amesema iko kwenye mfumo wa Dromas. Ila mkuu, ninachoomba ni kwamba injinia aliyesimamia hilo yupo na anaweza akawa accountable kuja kwako akaeleza mkuu.
Mimi naenda naye wapi? Mkutano uko hapa.
Ndio, ndio mkuu.
Ngoma inaishia hapa hapa.
Sawa mkuu.
Wewe uko hapo una miaka miwili.
Ndio.
Hiyo barabara iko ndani ya Arusha DC.
Ndio mkuu.
Na kwa maelezo ya TARURA kwamba haiko TARURA, maana yake iko halmashauri.
Ndio mkuu.
Huna taarifa hizo?
Sina taarifa hizo mkuu, naomba nikiri kwako mkuu.
Na wewe unaamka asubuhi mpaka asubuhi unawaza barabara tu, huna taarifa.
Hapana mkuu.
Una kata ngapi?
Kata 27 mkuu.
Kwa kata 27 barabara za kila kata unazijua?
Kwa kweli mkuu, kwa kata zote siwezi kuzifahamu kwa sasa hivi, siwezi
Ulikuwa unahitaji miaka mingapi uzifahamu?
ni kwamba nijiriorient na barabara zote ambazo
Ndio kuuliza miaka mingapi? Mimi na mwezi mmoja na wiki mbili nimeshatembea halmashauri 6.
nikipata hata. Ndio mkuu.
Mwezi mmoja na wiki ngapi?
Wiki mbili.
Nimeshatembea halmashauri 6. Nimeshafanya kikao na tour operator. Nimeshafanya kikao na watendaji wote. Wewe ukuwepo kwenye kikao changu?
Nilikuwepo mkuu.
Kwa hiyo leo ukiniambia wewe miaka miwili na una 27 na hujui hiyo barabara kama ni ya kwenu, na wananchi wote hawa wamepigia kelele barabara moja tu,
Ndio mkuu. Mkuu, mkuu.
au ndio mnakaa ofisini mnaandika 4 hamjui kinachoendelea site?
Hapana mkuu.
Eh?
Hapana mkuu.
Diwani, haujawahi kulalamikia hii kivuko? Microphone pale.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiyo barabara haijasajiliwa, sio ya TARURA, ni barabara ya kijiji, ni kivuko ilijengwa ya kwenda shuleni hapa mbele tu hapa kama mita 200.
Kwa hiyo
Haiko TARURA,
haiko TARURA, haiko halmashauri.
hapana.
Haya.
Lakini ni kuna kivuko ilichangishwa na mkuu wa mkoa kwa kilio cha wananchi, watoto kuvuka kwenda shule ya msingi na sekondari.
Haya, kwenye barabara inayopeleka watoto shule ya msingi na sekondari, na mpaka mkuu wa mkoa akachangisha watu na wakachanga, na yeye akatoa mchango. Kwa hali ilivyo sasa, ndio malengo yanatakiwa iwe hivyo.
Hapana.
Mpango upi?
Mimi nimekuta mgogoro huo, kuna fedha hiyo ilichangwa, mimi sikuwa kwenye uongozi, kwamba ilikuwa ijengwe daraja, lakini matokeo yake nimekuta kivuko tu cha kawaida, watoto wakawa wanatumia kuvuka kwenda shuleni, na ndiyo kilio cha wananchi.
Kwa lengo ilikuwa ni daraja,
Lengo ilikuwa daraja,
alafu kikajengwa kivuko, kwa hata gari hazipiti.
kivuko cha miguu hapiti.
Alafu watu wako mtaani
Ilisimamiwa na ofisi ya kijiji.
ya kijiji.
Ofisi ya kijiji.
Ya kijiji.
Ndio.
Mtendaji wa kijiji yupo?
Mtendaji huyo wa kijiji kwa sasa yeye amestaafu mwaka jana mwezi wa 10, lakini mwenyekiti yupo na serikali ya kijiji ipo na kamati ile yuko hapa.
Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Mwenyekiti, hebu njoo.
Ndio mheshimiwa.
Mwenyekiti, ni awamu yako ngapi kwenye uongozi?
Awamu ya pili.
Sogeza microphone kidogo.
Awamu ya pili.
Kwa hiyo wakati wa mpango wa kujenga kivuko ulikuwepo.
Nilikuwepo ndio.
Lengo lilikuwa ni kujenga nini? Daraja, kivuko.
Lengo ilikuwa ni kujenga daraja. Lakini baada ya injinia kuleta BOQ ilionyesha kwamba ni fedha nyingi sana, zaidi ya milioni 220 na sina kumbukumbu vizuri, lakini 200 na. Kwa hiyo ikaonekana kwa sababu hizo fedha haziwezi kupatikana,
Kwenye kijiji chako una madaraja mangapi?
viko vivuko vidogo vidogo tu.
Nimeuliza kwenye kijiji chako una madaraja mangapi?
Kuna daraja moja ambalo lo kubwa liko huko juu, lakini vingine ni vivuko tu vidogo vidogo.
Kwa hiyo hilo ukumbuki bajeti yake kwa shilingi ngapi?
Hapana, sina kumbukumbu vizuri.
Basi sawa. Na pesa iliyochangwa ilikuwa kiasi gani?
Sina kumbukumbu vizuri, lakini sio chini ni 7-8.
Eh?
Kati ya milioni 7 au milioni 8 ndio vizuri.
Unajua kwa nini diwani amekimbia hapo? Eh?
Sijafahamu.
Unajua kwa nini diwani kakuacha?
Ndio.
Kapiga mahesabu, kadri unavyozidi kuendelea kuongea, akikaa karibu na wewe naye anaharibikiwa. Kwa hiyo yani nataka kutuambia kwamba hiyo pesa ilikuwa milioni 6 mpaka 7.
Sina kumbukumbu sahihi, lakini nakumbuka kitu kama hicho.
Yaani una kumbukumbu sana.
Sina kumbukumbu sahihi, lakini nakumbuka kitu kama milioni 7-8.
Haya, mpe microphone huyu kaka hapo. Asogea tu pale.
Asante mkuu wa mkoa. Kwanza mimi nimshukuru Mungu kwa ujio wako. Kiukweli mkuu wa mkoa, kijiji cha Ngorbob kimekuwa shamba la bibi. Mimi hapa ndio niliwaona mainjinia hawa nikawapa kero, wakanipa karatasi namba 8, lakini baadaye ilipoonekana kwamba ni hoja za msingi nikakuwepo hapa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kufikisha kero hizi mbele zako. Lakini pia niseme kwamba watendaji wako, serikali inadanganya. Nianze kwa ufafanuzi kwamba wakati wa kivuko kile alikuwepo mkuu wa mkoa RC Mashaka Mrisho Gambo. Alitoa tani 2 ya nondo mwenyewe. Wakati huo alikuwepo mkurugenzi Wilson Mahera, ndio alikuwa mkurugenzi wa Arusha DC. Alitoa hela. Wakati huo alikuwepo mwenyekiti wa halmashauri mheshimiwa sana mbunge wangu Noah Lembris, alitoa mchango na atakumbuka. Baadaye ilifika sehemu wananchi tukachangishwa kaya, yaani mimi na mke natoa 5,000, mke anatoa 5,000. Tumekusanya pesa pamoja na wadau, zimeenda zaidi ya milioni 20 na imefanyika. Na uzuri, kama nikiongea mheshimiwa hapa, nikiongea uongo nipige pini hapa hapa unihifadhi mahali, kwa sababu document unazo. Wamefanya walioyafanya, wamewadanganya waliowadanganya, baadaye wameenda wametengeneza, kwa sababu hiki kijiji kina kina desturi ya kupika ripoti. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba pia unisaidie kitu kimoja, kwa sababu hata hizi ripoti zinapopikwa sisi tukiletewa tunaambiwa kwamba ni nyara za serikali, kwa hiyo hamruhusiwi. Yaani tunapewa hapo hapo, alafu tukisema ngoja tuende tukajiridhishe, tunaambiwa kwamba ni nyara za serikali, haziruhusiwi, muende nazo. Mojawapo ninayo hapa ya ripoti ya mapato na matumizi ya mwezi uliopita. Kwa hiyo kwa maana hiyo serikali ya kijiji pamoja na kata wakaleta ripoti ya mapato na matumizi imegharimu shilingi milioni 18,700,000 kivuko, ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nami nimefanikiwa, Mungu amenisaidia, nimejenga kibanda. Kwa maana hiyo, kwa hesabu hiyo, kwa kipindi hicho, maana kwanza wamedanganya, wamesema 2017, ni 2020 na 2019 nadhani, wakati mheshimiwa mbunge alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri. Sasa kwa maana hiyo, kipindi hicho pia mfumuko wa bei haujaenda kwa kiwango hichi. Simenti ilikuwa 10,000 na kitu kidogo tu. Kwa hiyo kwa maana hiyo, ningepewa mimi hiyo hela shilingi milioni 2,500,000, ningejenga hicho kivuko na ningejenga bora kuliko hicho. Na ushahidi tunayo. Kuna taasisi, kuna bwana mmoja anafanya biashara hapa wanaita Kisongo Lounge. Ametengeneza kivuko cha shilingi milioni 2 ambacho ni bora kuliko hichi. Leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, RC ambaye ni mbunge wa sasa wa Arusha mjini, ametoa tani 2 ya nondo. Na ni vizuri waeleze hapa kwamba saa hii tukienda pale mkipima na una wakuu wa idara pale wakiangalia kwa hesabu, maana najua wamesoma, wameingia darasani, hawa ni wasomi. Kuna nondo tani 2 pale ambazo hizo zilitolewa na mtu nani, na kiongozi mwandamizi wa mkoa, mwakilishi wa rais wa mkoa ambayo ni Mrisho Mashaka Gambo. Kwa hiyo kwa maana hiyo walipoleta ile ripoti ya milioni 18,700,000, tukawaambia hii hapana. Hii hata kama ni sisi ni wajinga kiasi gani haifai. Matokeo yake tumekuwa kila mara tukiibua, na hii tumekuwa pia tuna riziki maisha yetu kuwauliza hawa jamaa kwamba hii sio, mnapohujumu mali za wananchi namna hii sio. Hata shule ile shule ya uongozi wamedanganya. Tungepewa nafasi ya kufafanua, nafikiri kwamba ingekuwa kuna watu ungeondoka nao mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kwa maana hiyo milioni 18,700,000 tukawaambia kwenye mkutano mkuu wa kijiji, hii hapana. Hii hapana. Matokeo yake wamekuwa wakitupiga danadana kila siku. Hata juzi niliuliza mkutano wa juzi hapa. Tukawaambia hivi, mnapotaka kucheza na hela zetu hizi milioni 15 ambazo zimetolewa na baba yetu yule mzee aliyezungumza hapa, mnataka kufanya kama daraja. Lilichojibiwa nikaambiwa hii ni siasa. Nikanyamaza. Mungu saidia. Amesikia kilio cha watu wake kwamba tumesononeka mara nyingi, tumeumizwa mara nyingi na michango yetu. Leo umekuja mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kwa maana hiyo tulipowaambia haifai, wakasema kwamba risiti zimepelekwa TAKUKURU. Na uzuri mkuu wa mkoa, kama naongea uongo watathibitisha hapa kwamba naongea uongo, na kama naongea uongo uondoke na mimi hapa. Sasa tunahoji. Sawa, tunajua taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa kwamba ipo, lakini kwa mfumo wetu tunajua kwamba endapo sisi tutalalamika kulingana na miongozo yetu, ndio.
Ngoja kwanza, ngoja. Hebu mpe microphone mwenyekiti.
Ndio mheshimiwa.
Mwenyekiti, unamfahamu huyu bwana?
Namfahamu.
Eh?
Namfahamu.
Ni nani?
Ni mwananchi wetu.
Ni mwananchi.
Yeah.
Kwa hiyo kati ya mwananchi na mwenyekiti wa kijiji, nani anapaswa kuwa na taarifa?
Mheshimiwa, kwenye documents zipo.
Mimi nimekuuliza swali.
Lakini sasa kwa sasa hivi ukiniuliza, kwa sababu ni jambo ambalo ni la muda mrefu kidogo.
Mimi nimekuuliza swali bora jepesi tu. Kati ya mwananchi na wewe mwenyekiti wa kijiji, nani anapaswa kuwa na taarifa?
Mwananchi, mimi napaswa kuwa na taarifa.
Haya, kwa mfano sasa hivi tukitaka kuthibitisha kwamba taarifa anazosema mwenyekiti ni za kweli au za uongo, tumuulize nani? Nani anasema mwananchi?
Kwa sababu nafikiri taarifa ofisini kule ziko, kwa hiyo ni za kuangalia na kuchunguza. Kwa sababu hili swala mheshimiwa,
Ulifahamu kama kuna mkutano leo?
Nakuuliza swali.
Lilishafika hata mpaka TAKUKURU.
Ngoja, usinipige mkwala brother.
Hapana, sikupigi mkwara.
Usinipige mkwala bana.
Hapana mheshimiwa.
Yaani ukinitajia mimi ndio nifanyaje sasa? Kwamba nisiulize?
Hapana, yani nasema kwamba mpaka taasisi vyombo hivyo vilishafikia.
Mimi nimeuliza swali. Kama una taarifa kwamba taarifa hizi zishafika mpaka TAKUKURU, unashindwaje kujua taarifa hizi za pesa zilizokusanywa kiasi gani?
Sina kumbukumbu sahihi. Sitaki kwa sababu kuna halmashauri walitoa fedha kuwapa upande wa kata kwa ajili ya ujenzi huo huo. Na kuna upande sasa wa kijiji ambao ulichanga kwa wananchi ambao ndio ilikuwa uendelezaji wa hili.
Kwa hiyo kulikuwa na upande wa halmashauri na upande wa wananchi.
Ndio.
Alikuwa anachangisha pesa ni nani?
Mtendaji.
Mtendaji.
Ndio.
Kwa mtendaji wako wa kata au wa kijiji?
Wa kijiji.
Kwa hiyo wewe hukuwa na taarifa na namna michango inavyoendeshwa?
Ilikuwa inachangwa kwa kutumia risiti zile.
Wewe hukuwa na taarifa ya michango inavyoendeshwa?
Michango nilikuwa natambua kwamba ipo. Nasema kwamba taarifa kamili kwamba niseme ni kiasi gani kudanganya. Nataka nitoe taarifa ambayo ni ya kweli.
Mbona mimi nakuuliza swali. Hasa ofisi, msimamizi wa hiyo ofisi nani? Nani mkuu wa hiyo ofisi?
Ni
Hasa kama mkuu wa ofisi hajui kinachoendelea kwenye ofisi yake, unatosha kweli?
sielewi, naelewa mheshimiwa, ni kwamba kwa wakati huo wa sasa hivi
Ndio maana tumekuuliza mzee. Haya, ulipata taarifa ya hiki kikao?
ndio nafahamu.
Ulijua? Umejua lini?
Najua kuja pale kwa mheshimiwa katibu mkuu wa
Haya, tumepita juzi hapo na katibu mkuu wetu, si ndio? Wewe kama mwenyekiti wa kijiji hukuweza kujipanga na kutarajia mambo yatakayoweza kuibuka kwenye mkutano huu?
Sasa mtendaji wakati huo hayupo, sasa taarifa kamili kuzipata nazipata kwa kwa sababu mtendaji wa kijiji ndio alikuweko kwa wakati huo, sasa hivi hayupo. Amestaafu.
Kastaafu lini?
Amestaafu Januari. Januari. Mwaka huu.
Kwa kuanzia Januari mpaka sasa hivi hauna mtendaji wa kijiji.
Yupo mwingine sasa hivi.
Ngoja, ngoja. Sasa unataka mimi nifanye nikusaidie kumuuliza mtendaji wa kijiji?
Hapana, nafikiri labda yule mtendaji aliyekuweko mwanzo aje ili tupate pia taarifa zake.
Wakati yupo yule mtendaji mwanzo, wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapa.
Ulikuwa ndio mwenyekiti?
Ndio.
Sasa nikuombe jambo moja tu. Matebesi oye. Nikuombe jambo hili moja.
Moja.
Kwa unyenyekevu mkubwa. Tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali, usichukue fomu.
Sawa mheshimiwa.
Tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za nini?
Za mtaa.
Huna sifa za kuwa mwenyekiti wa kijiji. Yaani mimi yaani wewe ndio tukutegemea usimamie matatizo ya wananchi, alafu huna taarifa. Kwa hiyo tuhangaike na mtendaji mpya aliyekuja juzi, na wewe tulikuchagua. Hao wananchi walimchagua mtendaji, walikuchagua wewe?
Walinichagua mimi.
Ndugu yangu, sisi tunashusha lungu tu. Tuendelee.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilikuwa na kero tano, lakini kati ya hizo zingine zimezungumzwa, naomba nipate kibali nizungumze moja au mbili.
Ya kwanza,
Ya kwanza
wakati anaongea mnawaza hapo hiyo daraja linakuwaje? Vinginevyo mmekaa hapo mnataka kushauriana.
ilikuwa ni hiyo kivuko, na naona kwamba umetolea ufafanuzi. Lakini la pili, mwaka 1983 enzi ya utawala wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitujengea godown kwa kupitia shirika la chakula duniani.
Daoni hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa limekuwa ni sehemu ya uchumi wa kijiji cha Ngorbob kwa muda mrefu.
Hebu ngoja. Mwenyekiti, uko sawa? Eh? Hebu mpe microphone.
Naam mheshimiwa.
Eh?
Naumwa, mimi ni mgonjwa.
Unaumwa?
Ni tatizo ambalo nilikuwa na.
Haya, basi pole.
Asante.
Alikuwa anaumwa. Una muda gani hujakuwepo kazini?
Nina muda kama wa miezi 8.
Miezi 8.
Nilikuwa naumwa.
Haya. Mwenyekiti wa kijiji ananiambia alikuwa anaumwa, kwa hiyo hakuwepo kazini kwa muda mrefu. Haya, uliyemkaimisha yuko wapi?
Ni mwenyekiti wa kitongoji cha Sowe.
Yuko wapi?
Yupo hapa na
Lakini sasa mwenyekiti, swali linakuja. Wakati wanajenga daraja ulikuwa mzima, ulikuwa unaumwa?
nilikuwa mzima.
Ulikuwa mzima?
Nilikuwa mzima.
Ah, basi umeishikilia kauli yangu, kwa hiyo hujaitengua. Ungelikuwa kipindi kile unaumwa wakati wanafanya mambo hapo sawa, lakini kama ulikuwepo na ulishuhudia mambo yanayokwenda, kupona utapona tu.
Asante.
Yaani kupona lazima upone. Kuna wachungaji hapa, mzee, unaendelea kuumwa kweli?
Naumwa sana mheshimiwa, ni kwamba nimekuja tu.
Unaumwa sana? Eh?
Naumwa sana. Kweli.
Umepata dawa?
Bado naendelea na dawa natumia, lakini bado.
Ane hospitali gani unaenda?
Naendaga St. Joseph pale.
Tuko na Alaimu hapa. Kaa naye hapa, anapata, msaidie kama kuna sehemu ya kupata dawa bora zaidi. Njoo kae huku. Haya, tuendelee.
Kwa maana hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ile godown ilifanyika ni sehemu ya kutengeneza uchumi wa kijiji cha Ngorbob kwa muda mrefu. Sasa mapema karibuni juzi miaka hii lile godown lilivunjwa kinyamera, na lilivunjwa kwa hoja kwamba liko kwenye eneo la mtu. Tukasema sawa, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama mali ya nchi, kama mali ya wananchi ambao ni sisi kijiji cha Ngorbob, hatujawahi kuelezwa hata siku moja kwamba ni nini kilichojiri mpaka godown letu sio kwamba limeondolewa kwa ustaarabu, kwa sababu lingepelekwa hata mahali pengine, limevunjwa vunjwa. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lile godown
Yaani hilo eneo vunjwa
ndio
na pale panafanyika nini sasa hivi?
pamewekwa nyumba kwa sababu mtu alikuwa amedai kwamba ni eneo lake, na amesema kwamba ametoa
Kwenye godown iliyojengwa 1983.
83 kwa kupitia shirika la chakula duniani FAO.
Alafu kapewa mtu.
Kavunja mtu, yani kavunja mtu lile eneo kwamba ondoa huu uchafu kwa sababu mimi nataka niweke jengo langu.
Amepataje huyo mtu?
Sijui Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na hoja yangu sio hiyo, hoja yangu ni kwamba sawa, inawezekana, vyote vinawezekana. Lakini inawezekanaje eneo la mali ya umma, eneo la kijiji livunjwe na wananchi hata siku moja wasielezwe, wasipewe taarifa kwamba mali yenu imeharibika au mali ondoeni, kwa kuonyeshwa notisi?
Matokeo yake sasa hivi ukienda na uzuri wasaidizi wako hapa, kuna hiyo nani, zile vitu vimedampiwa hapa kama taka, zingine zimechukuliwa ziko hapo nyuma.
Ngoja kwanza. Kuna yule aliyevunja hilo ni mwananchi wa hapa.
Ndio.
Yuko wapi? Aya mama, hebu chukua microphone.
Nashukuru sana mkuu wa mkoa.
Mama geuka, angalia huku, hao wanachukua kumbukumbu. Usije huko. Yaani pale walipokuwa wamesimama wenzako.
Nashukuru sana mkuu wa mkoa wa Arusha. Kama alivyoeleza huyu baba, naona kiumri kwanza ni mdogo kwangu, kwa sababu ilipowekwa hiyo godown alikuja kuomba mama yangu mzazi mahali pa kugawa chakula wakati wa njaa. Godown hiyo kweli iliwekwa 1982 na aliyotoa hiyo mahali na mamangu mzazi, akijua kwamba inawekwa wakati ule chakula inahifadhiwa kwa kufunikwa turubali. Akawaambia wanangu wekeni tu. Baada ya hapo wale wazungu wakamwambia ukihitaji iondolewe itaondolewa. Baada ya hapo serikali ya kijiji wakang'ang'ania, wakasema lazima hii eneo liwe la kwetu. Tuliteseka, tumehangaika nayo zaidi ya miaka 30. Wakati Kisongo yote ikiwa wazi, wanaendelea kuuza, soko lote likiwa wazi, kushoto kwetu, kulia kwetu, sisi tumekuwa wahanga, tunateseka zaidi ya miaka 30. Kina mama wazee wana mikongojo, tunataka kupigwa kila siku. Tumehangaika mwaka 2019, 20 ndio tumekuja kuanza kupata haki yetu ya kwanza. Mali hii ilikuwa ni mali ya urithi. Baba yetu alituachia kuanzia mwaka 1958. Title ninayo. Na tumehangaika muda mrefu. Ndio sasa hivi tumekuja kupata godown ile. Wameitishwa mkutano, tumekaa nao mara nyingi serikali ya kijiji, kuanzia wakuu wa wilaya waliopita, waliokuja. Na godown mara ya mwisho pembeni ilikuwa inahifadhiwa takataka, ndani inahifadhiwa majani ya diwani kama store yake. Kama nasema uongo, mashahidi wako. Mkuu wa wilaya aliyopita alikuja kushuhudia majani imeshehena mpaka juu. Ndani ilikuwa inahifadhiwa viungu vya sokoni, haina kazi, ilikuwa ni dampo.
Haya, ngoja twende taratibu tu.
Ndio
Hebu mama amesema yeye ana hati ya hilo eneo. Mama, hati umepata mwaka gani?
sisi tumekuta kuanzia 1958 tumekuta.
Kwa hiyo hati ipo ya kuanzia 1958.
Ndio.
Haya, shirika la FAO chakula duniani walipataje hilo eneo? Hebu mpe kaka hapo.
Kwa sababu huyu sio umri wangu, ni kijana mdogo. Ngoja.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kweli kwa maelezo yake wala haipingiki ukweli wowote kwamba labda pengine baada ya kutuzidi kwamba wana hati, sio shida. Hoja yangu ya msingi ni kwamba mali yetu wananchi imeondolewa kwa kudumping, yani kwa kuharibu. La kwanza, kiasi kwamba sawa una hati, lakini ungetuita sisi kama wananchi kwamba sasa kwa vile nina hati yangu na nimepata, ondoeni mali yenu tukupeleke hata kwingine. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ambayo ndio hoja ambayo ilinisababisha mimi niongee, yuko afisa mipango wa ardhi wa Arusha DC alikuja hapa. Katika hao waheshimiwa walipojenga eneo lao hili, maana si wametushinda, ni kweli ni eneo lao, waliingia kwenye eneo tena la kijiji mita 1.5. Akaja afisa mipango ardhi wilaya, tukaitana hivi hivi, tukapima, wakaweka vile vyombo vyao, wakaambiwa mmeingia hatua moja, kwa hiyo hili baraza ondoeni. Tukamwambia mama, kwa vile si wewe uliondoa cha kwetu kwa kutumia, kwa kuvunja sheria, utaonaje wewe ukitoa cha kwako? Huyu mama alichonijibu akaniambia, kijana nikwambie, kama anavyosema tu umri nani, kijana nikwambie, nyumba yangu haivunjwi, Kitakachovunjwa ni pesa. Sasa kitakachovunjwa ni pesa. Sasa baada ya hapo, mwenyekiti pamoja na halmashauri ya kijiji na wenye viti wa vitongoji wako hapa, utawaita kama ninaongea uongo hapa hapa nipigwe pini. Wewe mkuu wa mkoa, wewe ni mwenyekiti wa ulinzi wa usalama wa mkoa, nenda na mimi kama naongea uongo. Yaani ukinifuatilia ukikuta naongea uongo, nenda na mimi. Tukawaambia wenye viti, tukawaambia serikali.
Aya, mama.
Naomba mheshimiwa kujibu.
Swali langu ni jepesi tu.
Ndio.
Eneo lako umeingia kwenye eneo la wananchi au hujaingia?
Sikiliza mheshimiwa, mali hii tumegawana.
Mama, swali langu jepesi.
Ndio.
Umeingia kwenye eneo la wananchi au hujaingia?
Tumegawana, kila mtu na sehemu yake, mimi sikuingia.
Swali jepesi tu. Mwananchi hapa amesema swala la hiyo eneo la fao wala hata hawana shida.
Ndio. Ndio.
Wewe una hati, wamelizia, endelea na maisha yako.
Ndio. Ndio.
Swali lao, umeingia kwenye eneo lao?
Sasa ndio nataka kujibu. Tumegawanya
Ngoja, walivyokuja watu wa ardhi, walikuja ardhi.
Walikuja wakamuita muhusika, sio mimi.
Sawa, walipima.
Ndio. Walipima
Wakaona kuna watu wameingia kwenye eneo.
kidogo.
Haya, kama wameingia wanatoka lini?
Kileta ndio nakwambia hivi mheshimiwa.
Mama, nijibu tu swali langu. Unaona watu wote usiku shaingia na hawajaongea. Wanatoka lini hao watu?
Sasa amejenga kakaangu, sio mimi, ni mali ya urithi, kila mtu ana kipande chake.
Sasa
Ndio.
kwa kuwa wewe uliwatoa kwenye eneo lako, unaonaje wewe na wewe pia mkatoka kwenye eneo lao?
Ndio.
Kuna afisa ardhi hapa? Hebu chukua microphone pale.
Ndio mheshimiwa.
Hilo eneo ulienda?
Walienda wasaidizi wangu.
Hizo taarifa ni za kweli?
Ni za kweli mheshimiwa.
Jamani, msikizeni basi kiongozi wetu. Hilo eneo ni la kweli
Taarifa ni za kweli mheshimiwa.
kwamba mama ameingia kwenye familia yake imeingia kwenye eneo la wananchi.
Ndio, mita 1.5.
Haya mama, leo tarehe ngapi? Anamuuliza mamangu hapa.
Tarehe sijui.
Haya, Jumatatu ijayo kama mlivyowatoa kwenye eneo lenu, mtoke kwenye eneo lao.
Ndio.
Mama, umenielewa?
Mwandikieni notisi mwenyewe.
Naam?
Kaka, kuna kakaangu anayehusika hiyo nyumba.
Mama. Matebesi oye!
Oye.
Mama ni hivi. Unaona hapa mimi kazi yangu kubwa, naomba tusikizane.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi kazi yangu kubwa, jamani, usiku ukiendelea kuingia afu mkaongea maana yake inabidi tuondoke. Mimi kazi yangu kubwa ni kusimamia taratibu. Kwa kuwa wewe una hati na hati imekutambua ni mmiliki halali wa hilo eneo, na ndio maana wananchi hawa na wanakijiji wamekubali umeondoa vile vitu hata bila kuwashirikisha, kwa sababu wewe ni haki yako. Na hapa nilipo yako, hata mimi sijakuhoji. Nimekuuliza una hati, ukasema na dokumenti. Mwaka gani? 1950 na ngapi? Na 8. Na bahati nzuri mwanakijiji amekubali ya kwamba kweli ni eneo la kwenu, endeleeni. Lakini wakati unajimilikisha eneo lako, umeenda kumiliki na eneo la wananchi. Kwa maana nyingine, wewe na ndugu zako mmevunja sheria.
Tulitoa notice.
Na watu wa ardhi ndio wamekuja kupima, wameona. Ulimpa notice nani? Wakati wewe ndio umeenda. Kwa hiyo uliwapa notice waondoke uingie kwenye eneo lao.
Wakati godown inavunjwa.
Mama. Jamani, mnaweza kuwa na watu mnaowapaga hela, lakini sio mimi. Sawa? Mimi ni mtu tafu kweli kweli. Kama kuna watu ambao huwa mnawadharau, unajua shida moja, watu wengi wenye pesa wananunua viongozi afu wanawafanya kama bahasha, wanaweza wakawatupatupa kule. Sio mimi. Mi pesa ninayo na ya kujitosheleza. Hapa nafanya kazi moja tu. Nilikuwa namwambia mkuu wangu wa wilaya, ukipewa wilaya au kapewa mkoa, wale watu wote walioko kwenye eneo hilo wanakuwa kwenye eneo la utawala wako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, Mungu akitazama kwenye mkoa wa Arusha anakuona na anasikia sauti za watu wake wanavolia na kulalamika juu ya haki na maisha yao. Kwa kama wewe hauja connect sikio lako na macho yako ya rohoni kujua haki za watu, siku ya kiyama ukifika utahukumiwa.
Ni kweli, kweli.
Na ndio maana mimi sitaki rushwa na sina shida ya kuchukua pesa ya mtu inayolia kwenye maisha yangu. Kwa mama, naomba waambie ndugu zangu, kama ambavyo nyinyi mna haki, wamekuja watu wa ardhi wameona mmeingia kwenye eneo la watu, tokeni kwenye hilo eneo.
Ndio. Ndio. Sawa.
Nawatakia utekelezaji mwema. Jumatatu mkuu wa wilaya atanipa taarifa. Sasa msipotoka nitakuja kuwasaidia kutoka.
Haya.
Haya, mpe amalizie ya mwisho.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nizungumze moja tu la mwisho, na ninarudia kusema kwamba wewe ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa. Nimeshindana sana ndani ya nafsi yangu nizungumze hili, lakini nimeona nizungumze. Kijiji hiki kilikuwa kinatumia silaha, yaani walikuwa wanamiliki silaha rifle. Kwa kupitia hawa hawa viongozi wetu walipeana hiyo silaha ikaenda kusikojulikana mpaka leo. Hatujawahi kuelezwa kwamba imeendaendaje. Kila tukihoji tunaambiwa shut up, imeshafanyika na RPC, imeshafanyika wapi wapi. Sasa kwa vile nimekuwa mbele yako, pamoja na kuwa kwamba naona muda umeisha, naomba nichelee kuzungumza ili kwamba kuna silaha ya kijiji ambayo imeenda kwa njia ya kutatanisha na hatujui huko inafanya nini. Asante mkuu wa mkoa. Nashukuru sana kwa ujio wako, kwa sababu pia tumepata zawadi ya Moram baada ya kusikika kwamba Christian Paul Makonda amekuja. Tumepata hii. Tofauti na hapa. Hapa mheshimiwa, ulipokuwa unakaa ilikuwa ni mashimo, pamoja na kuwa ilikuwa ni soko ambalo halmashauri tunapata mapato, kijiji kinapata mapato. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kwa mara ya kwanza nimeona kwamba hii imekuwa safi. Kwa hiyo ujio wako, mimi binafsi nashukuru na namshukuru Mungu kwa ujio wako. Asante.
Asante.
Jamani, kwani hamjachoka? Haya, mtendaji wa kijiji hiki yuko wapi?
Mtendaji wa kijiji yuko wapi?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maelezo ya risasi iliyokuwepo, sikukabidhiwa na wala sikuwepo. Labda diwani anisaidie kwa hilo.
Una majibu? Ah, nenda sasa katuambie kwamba una majibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, silaha hiyo ilipotea kipindi cha nyuma sana. Nafikiri mwaka ni nyuma ya mwaka 2015. 2013.
Haya, maana yake polisi mna taarifa yote? Ah, pale.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafahamu miaka ya nyuma halmashauri mbalimbali zilikuwa zinamiliki silaha, lakini kwa hoja ya silaha kupotea mahali hapa ni habari ngeni, na kwa sababu hiyo tunalichukua kwa ajili ya kufanya uchunguzi, kwa sababu silaha inatakiwa ikae kwenye mikono sahihi wakati sahihi. Sasa kwa sasa, kwa sababu hatujui iko wapi, ni jambo la hatari kwa umma. Kwa hiyo tutalichukua kwa ajili ya kufanya uchunguzi ili tupate ukweli wa hili lililotolewa na mwananchi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Haya, sasa. Yani hapa Matebesi bana. Matebesi. Haya, tufanye hivi. Hebu mpe huyo binti hapa. Chukua microphone hapa.
Mheshimiwa, shikamoo.
Maraba, hapo hapo.
Samahani, nashukuru kwanza leo.
Weka microphone vizuri.